Yanga ina watu.
Nalinga kamze mpili na Yanga ina watu.
Nalinga kamza mpili na Yanga ina watu.
Nalinga kamze mpili na Yanga ina watu.
Azamo anane zamo kamshika chocho mai wetu.
Aya
Na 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 na.
Najua hiyo.
Na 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 na.
Najua hiyo.
Na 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 na.
Najua hiyo.
Ndugu zangu, Nilishawahi kuona nchi Mwarabu anakula chuma nne kwanza.
Yes. Tanguliza.
Mmewahi kuona? Hii ni Yanga Afrika. Yanga hii ni Yanga ya vita. Tunapowaambia alikisasi hako, alikisasi hako, kisasi kitalipwa tu. Na sisi Yanga tunapokulipizia kisasi, kama ulileta ubaya, tunakulipizia kisasi na chenji juu, unaondoka nayo nyumbani kwenu. Uma unipe shairi kwanza kabla sijaendelea kuwamwamwanyia.
Oh, kama wewe mwananchi piga kelele kidogo. Nimepigwa mpira dhamu, Belouizdad ameumia. Mwarabu kipigo amechezea. Amesahau Kiarabu,
Kiswahili naongea.
Yanga akiwa hata holo alistahili kula tano.
Mwarabu kaongea Kiswahili, endelea.
Amekula goli nne Mwarabu Belouizdad.
Zidadi.
Imepigwa mpira prichi, mpira tamu la kupendeza. Imepigwa mpira prichi, mpira tamu la kupendeza. Pasi moja wantachi mbele inatangulizwa. Ni sisi hapa wananchi, raha zimefululiza. Kama wewe mwananchi piga kelele. Alianza Mudathiri la kwanza weka kambani, Azizi goli la pili Maestro Stefani Musonda kukaa mbali la tatu weka kambani, wapi Master Guede, makofi mengi kwa sana.
Mna pointi 8, alama zenu 9, mna goli 9. Kwenye hizo goli 9 Joseph Guede moja, lakini pia mwenye siku yake Pacome goli 3. Sangara Karamoko ana goli 4, ndio wanaongoza top scorer kwenye CAF Champions League, lakini Mwamba Pacome ana goli 3.
Unakosea, sio Pacome, El Professor.
Usharekebishwa.
El Professor.
Naam, kwanza niwaambie wakati makundi yanapangwa, wakati sisi tunaingia hatua ya makundi, tuliwaambia kwamba sisi kwenye kundi letu tunawataka wale ambao nyinyi mnawaona vigogo wa mpira barani Afrika, tuwekeeni, tuwaonyooshe, tuwaonyeshe kwamba sisi tuna timu bora, tumeongeza quality kwenye kikosi chetu. Mkawa mnaona kama sisi tunatania hivi, mnaona kama tuna kona kona. Tukawaambia kwenye kundi mleteni National Ahli, mleteni Mamelodi Sundowns, mleteni Wydad sijui Raja, mleteni pale, weka na Yanga Afrika pale ndani, alafu tuachieni hiyo shughuli, sisi tunakaa juu ya tebo. Leo hili tebo unaloliona ndio grupu gumu zaidi kwenye Champions League kuliko makundi yote. Huo ndio uhalisia. Lakini mwanaume mpaka sasa hivi tumejipambanua, tuna pointi 8. Sijui unanielewa? Pointi 8 juu ya tebo. Sasa mimi nakwambia yule Al Ahly yule, si unamwona yule? Si anacheza mchezo wake wa mwisho nyumbani na sisi. Mwanaume atatambulika pale. Pale ndio tutawaonyesha shughuli sisi Yanga tuna uwezo kiasi gani. Quality ni kubwa mno brother. Tangu kuanzishwa kwa nchi hii hakuna Mwarabu ambaye amekuja kuadabishwa kwenye uwanja huu wa Mkapa, kupigwa goli nyingi hayo Makolo unaona anapiga piga kelele hayo, madunduka hayo unayaona yananungunika nungunika hayo, maarabu ya mchongo ya mtaani huko, hayo unayoyaona hayo yote unayoyaona yanashindwa kuvumilia kwa sababu ya quality inayoonyeshwa na Yanga sasa hivi.
na mpira mwingi.
Wamewahi kujisifia hapo kwenye ubora brother.
Sio robo tu. Yanga tunaenda kucheza tena fainali msimu huu. Hiyo zingatia. Nyie tatizo lenu tunapowapa kodi mnashindwa kuzingatia kodi. Hebu niwafungulie kodi kidogo. Nifungulie kodi kidogo. Kodi ya kwanza tunaanzia pale kwa Ki Stefano Azizi. Ki Stefano Azizi, pale ambapo tumesema leo Aziz Ki Day. Aziz Ki Day ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kufungua hatua ya makundi, kwa sababu Yanga hatukuingia zaidi ya miaka 25. Yanga tukaingia hatua ya makundi kwa ajili ya Stefano Aziz Ki. Tukaleta Max Day, watu wa kuelewa kodi ya kuchomekea. Tukaleta kodi ya tatu ya Ibrahim Haruna Baka. Ibrahim Abdullah Baka. Unajua kodi yake ilikuja nini? Misuli. Msuli kwa watu wa pwani, ukishavaa msuli unauchekecha ndani, umeambiwa usivae chochote. Yaani hapo wewe kazi yako ni mjegeje tu. Mjegeje tu. Akileta dunduka za kichwa, akileta sijui koo za tumbo, akileta sijui mongoli unampiga za uso. Si umenielewa? Ile kodi ya Baka watu hawakuielewa vizuri. Tumeleta kodi nzito ya Pacome Zouzoua. Kodi ya Pacome Zouzoua unaielewa? Yaani pale ambapo Joseph Guede kaanza kutanguliza kichwa cha Mazi. Manake Guede alikuwa anapiga vichwa cha Mazi, anaingia kambani, anaingiza kambani na kichwa. Wakaanza kulalamika, oh, anafunga na kichwa tu. Utafikiri hicho kichwa sio cha Guede. Labda ndo kiwiliwili ndio cha kwake, ila kichwa cha mtu mwingine. Leo kaingia kambani hapa na miguu. Umeelewa vizuri? Sasa zile bleach zile ambazo ulikuwa unaziona tunasema leo ni Pacome Day. Ile bleach nyeupe ukiona mtu anatanguliza kichwa na ile nyeupe inafuatia. Sijui umenielewa? Hizo ni kodi ambazo unatakiwa ufikirie sana, uelewe sana.